Nakwambia kwenye utukufu unajua mambo yote, huhitaji kuambiwa na mtu. Kama ambavyo hapa hauoni, lakini unajua Mungu yuko hapa. Hausikii chochote, lakini unahisi jambo linatokea. Sema haleluya. Rekapasakapa. Baadaye wakiwa wanateremka, Petro akamwambia Bwana, tujenge nyumba tatu hapa. Yaani tuwe tunaishi hapa hapa. Moja ya Eliya, moja ya Musa, moja ya kwako. Ningekuwa mimi Yesu ningemuuliza na nyinyi mtalala wapi? Baadaye Yesu akamwambia tuondoke. Walipokuwa wanaondoka, ndiyo wanafunzi wakamuuliza Yesu, Bwana, mbona waandishi hutuambia kwamba Yohana Eliya yuaja? Waandishi wa Torati wanatuambia kwamba Malaki alisema kwamba kabla ya siku kuu ya Bwana Eliya atakuja. Yesu akiwa anatembea akaanza kuwafundisha. Akasema ni kweli manabii walisema Eliya yuaja, nami nawaambia Eliya amekwisha kuja, wasimtambue na walimtenda kama walivyotaka. Hapo Biblia inasema wanafunzi wakajua amesema kwa habari ya Yohana Mbatizaji ambaye ndio Eliya atakayekuja. Unasikia vizuri? Kwa hiyo tunaona kumbe Eliya alikuwa ni Yohana, Yohana alikuwa ni Eliya. Nje Yohana, ndani Eliya. Na ndio maana Zakaria alipotokewa na malaika anaambiwa Elizabeti mkeo atatunga mimba, utamzaa mwana ambaye atatangulia mbele kwa roho na nguvu ya Eliya. Roho na nguvu ya nini? Ya Eliya. Ingekuwa ni kwenye mtihani ungeulizwa mfanano upi kati ya Yohana Mbatizaji na Eliya Mtishbi? Moja, Yohana alikuwa anavaa singa za ngozi, Eliya singa za ngozi. Yohana alikuwa anakula asali, Eliya asali. Yohana alikuwa anakula nzige, Eliya naye nzige. Yohana alikuwa anakaa jangwani, Eliya naye jangwani. Yohana alimkemea mfalme Herode, Eliya alimkemea mfalme Ahabu. Ni yule yule, nje Yohana, ndani Eliya. Mwambie mwenzako, unajijua wewe ni nani? Mwambie unajijua wewe ni nani? Mungu hajaruhusu jijue, maana ukijijua ni hatari sana kwetu. Mungu unahisi tu kwamba wewe, yani wewe ni mtu fulani, yani unahisi tu kwamba yani mimi nashangaa, yani unajua kuna watu hata ukirudi nyuma utajileta mwenyewe tu. Unanielewa eh? Yani wewe mwenyewe tunajisikia tu, yani leo lazima niende nyumbani. Unatingwa na matatizo, una madeni, hujui njia ya kwenda, yani uko disappointed sana, unatamani hakuna mtu wa kuongea naye, unajiamsha wewe mwenyewe niende kanisani. Kwa nini? Ndani yako kuna kitu kimeungana na kanisa, hauwezi kuikana. Hata kama ukisema narudi nyuma, ukasema mimi leo naamua kurudi nyuma, naenda kunywa pombe, utakaa utainywa pombe yako, ukimaliza kunywa ikikukolea utakuja kanisani huko za hapa. Jamani, naomba mnisamehe, kwa sababu ndani yako kuna kitu kimeungana na Bwana, hauwezi kutengwa na Bwana hata nini. Na ndio maana mwenye haki hata kama akianguka, inuka tena tuanze. Ukiteleza, inuka tena tuanze. Ukishindwa, inuka tuanze. Mwenye haki hata kama akianguka mara saba atainuka tena. Usifurahie adui yangu, nijapoanguka nitainuka tena. Mwambie mwenzako inuka tuanze, inuka tuanze. Usikae hapo ulipoangukia, inuka tuanze. Usifurahie ulivyoanguka, inuka tuanze. Usijilaumu, inuka uanze. Usisingizie watu wamesababisha, inuka tuanze. Mwambie mwenzako inuka. Eliya ndiyo Yohana Mbatizaji. Clear. Sasa nje Yohana, ndani Eliya. Nje Eliza, ndani hatujui. Nje Julius Mwangela, ndani hatujui. Nje Ana, ndani hatujui. Nje Jessica, ndani hatujui. Huwezi kumjua mtu kabisa. Unamuona tu hivi ni mtu, kumbe sio. Ila hata wewe mwenyewe na wewe hujijui. Ila unakuwa unajihisi mbona nampenda Yesu sana, mbona mimi ni wazimu sana.
Logwa wazazi wakwambie usiende kanisani, we kitawaka. Unawaambia umenizaa sawa, ila kanisani huwezi kunipangia. Hapo tunatofautiana kabisa, maana unagundua yeye ni mzazi wa mwili wako, lakini Yesu ni mzazi wa roho yako. Pigie Bwana makofi, haleluya. Hakuna cha kunitenga na Kristo, siyo yaliyo juu wala yaliyo chini, wala wenye mamlaka, wala njaa wala kiu. Nasema neno moja, hakuna cha kunitenga na Kristo, maana mwilini mwangu nimechukua chapa zake Yesu. Haleluya! Tawala milele, tawala milele yote. Ka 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 rekapasete shite. Sasa Eliya wakamfata, sasa Yohana wakamfata, wanamuuliza wewe ni Eliya? Si ni Eliya kweli huyu jamaa? Tumeona tangu alipozaliwa malaika alisema utazaa mtoto atakayetangulia mbele kwa roho, yani roho na nguvu ya nini? Ya Eliya. Anaulizwa sasa yule aliyezaliwa, wewe ni Eliya? Anasema mimi sio. Wewe ni nabii yule? Mimi sio. Wewe ni Kristo? Mimi sio. Wewe ni Yeremia? Mimi sio. Wewe ni nani? Mimi mwenyewe nashangaa. Nasikia kuna sauti tu inaongelea nyikani, sauti tu. Ndio maana hata wewe unaomba, wakati mwingine unapoomba sauti inageuka. Unaanza kujiuliza ni mimi huyu kweli au naitengeneza? Huitengenezi. Hujaruhusiwa kujijua kwa ajili ya makusudi ya Bwana, lakini saa imekuja ya kufunuliwa wana wa Mungu. Utafunuliwa na utajua kazi yako. Umenielewa wewe? Hebu sema hakuna cha kunitenga na upendo wa Bwana. Rudia tena. Yohana anaulizwa, wewe ni Eliya? Anasema mimi sio. Wewe ni Yeremia? Mimi sio. Wewe ni Kristo? Mimi sio. Ah, sasa wewe ni nani? Anasema kawaambie kule, mimi mwenyewe nasikia tu sauti, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito, kila bonde litajazwa, palipopotoka atapasawazisha. Nasikia sauti tu inalia nyikani. Kumbe yeye ni mwandaa njia, kusudi lake ni kuandaa njia. Amwandalie nani? Yesu. Yaani Yesu kabla hajaja atokee mtu akufyeka fyeka mapoli kutengeneza njia, ndio Yesu apite. Muulize mwenzako, wewe unaye wa kutengenezea njia? Yesu mwenyewe ni Mungu, lakini kuna mtu aliandaa kumtengenezea njia, kumsemea. Anatengenezaje njia? Anawaambia watu, huyu ndiye aliyetabiriwa, huyu ndiye aliyetabiriwa. Mtazameni mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Wanafunzi Petro na Yohana, Yakobo walikuwa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Yohana akawaambia mwanakondoo wa Mungu yule, wakamfata. Lazima uwe na mtu atakayekusemea kwenye mambo. Watu hawajui kwamba wewe umebeba mamlaka ya kimungu mpaka upate mtu wa kukuondolea vifuniko, wa kukusemea, kukutengenezea njia. Nimesimama hapa mimi nakutengenezea njia ya biashara yako, na kutengenezea njia ya maisha yako. Hebu sema, tengeneza mara ya kwanza, tengeneza mara ya pili, tengeneza mara ya tatu. Piga kelele, haleluya! Kaa kidogo. Ila yeye mwenyewe hajijui. Kumbe hata wewe unaweza kuwa yule, ila wewe hujijui. Narudia tena, kumbe wewe unaweza kuwa mtu wa aina fulani aliyetoka mbinguni, ila wewe hujijui. Na Mungu huwa haruhusu jijue. Unaweza ukajijua nusu. Kuna kipande kimoja kinashawishika kabisa, lakini mimi si wa kawaida jamani, jamani. Alafu wengine wanakuambia wewe ni wa kawaida tu. Dunia inang'ang'ania kukuambia hivyo, wewe wa kawaida tu, wewe ni mtu tu. Unaona, mbona mimi natamani nilale hata kanisani, kinachonizuia ni kodi ya nyumba tu. Yaani umekuwa kama teja la mambo ya Mungu. Yani ukisikia nyimbo kwenye gari, nyimbo zinaimba, ofisini zinaimba, nyumbani zinaimba, mpaka watu wanakuambia hivi, wewe huna mambo mengine? Waambie sina, sina. Mimi uniambie kama mimi Sijawahi kunywa pombe, kuonja pombe yeyote ya kienyeji au ya kimila tangu nizaliwe. Sijawahi kuvuta sigara tangu nizaliwe. Sijawahi kwenda disco wala bar tangu nizaliwe. Sasa utaniambia kesho eti mbona wewe mambo, mimi maisha yangu ni raka pasetete shaka pasatata rema sakapashetete. Ni teja la ufalme wa mbinguni. Teja likikosa madawa linaanza kutikisika hivi. Akibuyu anatulia. Ukikosa kusikia nyimbo zinaimbwa au mahubiri yanahubiriwa au watu wanamwabudu Mungu au CD tu inanena raka paseke, hata kama hutaki kuomba mwenyewe, angalau unasikia CD tu inaomba, moyo wako uko connected na Mungu kwa ajili ya hatima yako. Mwangalie usoni mwenzako, mwambie wewe hujijui bado, lakini siku chache zijazo Mungu anaanza kufungua ufahamu wako, uanze kujijua wewe ni nani na lile kusudi ulilotumwa duniani ili ulitimize, na dunia itashangaa. Pige Bwana makofi, haleluya. Yohana ni Eliya ila hajijui. Yule ambaye ametoka mbinguni mpaka kuna wakati anapata wasiwasi, kwa sababu unakumbuka Yohana alipotokea Yesu akawaambia huyo ndio mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana alipowekwa jela akasikia Yesu ameanza kuhubiri. Yohana tena akawatuma wanafunzi wake tena akamwambia, huyu Yesu niliyewaambia ni mwanakondoo wa Mungu ndiye yeye au tumtarajie mwingine? Yohana, unataka kutarajia mwingine? Wewe si ndio ulituambia ni mwanakondoo wa Mungu nasi tukamfuata? Yohana, unataka kutarajia mwingine? Kwa hiyo unapojiona kuna wakati unapata wasiwasi juu ya mambo, haimaanishi hujatumwa. Hata Yohana ambaye ni Eliya alipata wasiwasi, lakini kwamba alitoka mbinguni kuko pale pale. Mwanangu, changamka, itakuwa vile vile kama nilivyowaambia. Umenielewa? Wakati mwingine unajishakia, hivi kweli niko sawa? Hivi kweli iko hivyo? Kwa sababu umeruhusiwa na Mungu ujijue kidogo. Siku moja Elisha akaenda Shamu. Sikize vizuri. Siku moja Elisha akaenda wapi? Akaenda Shamu. Mfalme wa Shamu akasikia kwamba Elisha yuko Shamu. Na mfalme wa Shamu alikuwa mgonjwa, anakata roho. Akamtuma msaidizi wake, anaitwa nani wasoma Biblia? Akamtuma msaidizi wake akamwambia, nenda, nasikia mtu wa Mungu amekuja hapa Shamu. Mimi si Myahudi. Huyu ni mfalme ambaye si Myahudi. Unaweza usiwe Mkristo lakini ukawa mcha Mungu. Ndiyo. Akamtuma Hazaeli akamwambia nenda. Hazaeli akaenda mpaka kwa Elisha akamwambia, mtumishi wako. Sikiza haya maneno, yaani ni mheshimiwa rais ametuma mtu kwa mtu wa Mungu. Alipokwenda akasema, mtumishi wako mfalme wa Shamu amenituma, anaumwa, anataka nikuulize, je, atapona ugonjwa huu au atakufa? Ili kama atapona aendelee na maandalizi ya mipango yake, ili kama atakufa aanze kujiandaa. Elisha akamwambia, angalia Hazaeli, akamwambia Hazaeli, niangalie mimi. Akamwambia, kati ya mimi na wewe, nenda ukamwambie atapona, lakini kihali halisi atakufa. Lakini kati ya mimi na wewe atakufa. Kwa hiyo anaonekana kama anasema uongo. Maana yake Elisha anachosema, nataka afe ghafla bila kujiandaa. Nataka afe ghafla bila kujiandaa. Mtie moyo kwamba ataishi, kumbe ndiye anakata roho. Mtie moyo, mwambieni tu kwamba utaishi tu, utaishi tu, utaishi tu, ili aje akate ghafla. Hekima ya Mungu hiyo, ili asiweke mrithi, asiweke successor, ajione anaishi tu, anaishi tu, halafu kacha.
Asema Elisha, sio mimi.